Naam, so dakta mpenzi mtazamaji, karibu ndani ya Talanta Mwanza Media, na siku ya leo tunakujia tukiwa katika fukwe za Bahari Hindi, fukwe za kaunti ya Kwale, tunapozungumzia jina kubwa zaidi, jina ambalo limeweza kuvuka mipaka mingi ya kimataifa. Anazungumzia Diani na tamasha la Diani Beach Zero Plastic Pollution Festival, makala ya tatu mwaka 2026 yanafanyika. Niko naye mwanasaikolojia, atakuwa tunasemezana naye mawili matatu. Karibu sana ndani ya Talanta Mwanza Media, tuambie mazingira unayasikiaje na siku ya leo inaashiria nini tunapozungumza hasa ile kauli mbiu inasemaje?
Inasema beach ni sherehe, taka usituletee.
Ni sherehe, takataka usituletee. Inaashiria nini? Anza kwa majina.
Majina yangu mimi naitwa LILLIAN, naitwa LILLIAN Madonye.
Naam.
Vile ambavyo umesema mimi ni mwanasaikolojia na leo vile tumekuja kwa Diani Beach Zero Plastic Pollution Festival.
Aha. Yes. Zero plastic. Naam.
Na kauli mbiu ni nini? Beach ni sherehe, taka usituletee.
Taka usituletee. Naam.
Beach ni mahali ambapo huwa tunakuja kwa sababu ya utulivu, kwa sababu ya sherehe.
Aha.
Kama mwanasaikolojia tunapenda sana masuala ya mental health na mambo ya mental well-being, kuweza kutulia katika mawazo yako.
Aha. Yes. Kweli.
Na beach kwa utafiti umeshasema beach is one of the most important places for mental well-being.
Aha. Naam. Aha.
Kwa nini beach? Beach tunapata mchanga, the soil.
Aha.
When we step on the soil tunapata connection with our natural body.
Aha.
Beach kuna maji.
Naam.
The water is known, our bodies zinatengenezwa na maji, kwa hivyo water has a calming effect.
Yes. Naam.
Wakati ambapo umetembea na umechoka, huo ukienda nyumbani unasema laiti ningeoga tu. Nikioga nitasikia niko sawa.
Yes.
Maji yana calming effect. Hapa hapa hivi tuko na we can be able to get very good air. We are able to get even the sun. The sun is beautiful for our bodies.
Yes. Aha.
Kwa hivyo mimi ninapenda sana masuala ya environment na masuala ya mental well-being.
Yes. Aha.
Na kweli kabisa beach ni nini? Ni sherehe. Tukija hapa, taka usituletee.
Siku ya pili, siku ya mashindano haya umejibamba?
Tena sana.
Aha, kitu kipya ambacho utakuwa unaondokana nacho hapa siku ya kesho tunapotamatisha?
Kesho tunapotamatisha tukifanya World Oceans Day.
Yes.
Leo nimefurahia sana kwa sababu tumefanya plastic hunt.
Aha.
Tumeenda tukaokota plastic from the beach.
Yes.
Plastic hunt inanisaidia kwa nini? Kwa sababu inaondoa plastic kwa environment ya baharini.
Ni kweli.
Kwa sababu plastic ina affect the marine life. Hii bahari tu ikijaa plastic na wanyama ambao wako kwa bahari wakikula plastic na in some years to come tukikosa hawa wanyama, hii beach itakosa maana na itaathiri sana hali ya afya ya akili zetu.
Aha. Ni kweli. Aha.
Kwa sababu hata ukienda kwa ofisi za madaktari mara nyingi utapata aquarium.
Yes.
Umeona huwa wanaweka aquarium na utapata kuna samaki kidogo wanatembea ndani. Hiyo movement ya kuangalia samaki wakitembea, huo utulivu, naturally it creates a calm presence for your mind.
Naam. Ni kweli. Ni kweli.
Na ndio sababu tunasema kama wanasaikolojia we really value the beach.
Okay.
Mara nyingi niko na kama wale ambao wagonjwa wanapitia depression, wale ambao wanapitia a lot of anxiety na stress.
Yes. Aha.
It is a proven research method.
Yes.
Ukikuja relaxing in nature, relaxing in a beach, relaxing kwa clean environment, huwa inakusaidia kuweza ku manage, ku navigate the mental challenges zile ambazo watu wanakuwa nazo.
Naam. Ni kweli. Pengine mwisho kabisa tukimalizia ujumbe kwa mtu ambaye ameshindwa kuja hizi siku mbili za kwanza, ungependa kumwambia nini? Alafu neno lako la mwisho kabisa kwa mtazamaji.
Kama haujaweza kufika hapa Diani Beach kwa sababu ya hii Zero Plastic Pollution Festival, itakuwa ni jambo la msingi sana uje kesho. Kesho tunamaliza, tunafanya World Oceans Day.
Naam. Yes.
Na tunakuja kwa sababu pale nyumbani when you maintain your environment inakuwa clean environment, it will also help you to maintain a clean environment in your mental well-being.
Naam.
Ukiona cleanliness, ukiona order, it always brings order in your life.
Aha.
You'll be able to even order the issues in your life. Mara nyingi we clutter our mind. Mind yetu inakuwa imejaa with a lot of clutter. Kama tu vile plastic inaleta a lot of clutter. Plastic pia it is not biodegradable, haivunjiki.
Aha.
Kwa hivyo shida zetu nyingi saa zingine ziko kama plastic.
Aha.
Lakini when we come, zile mafunzo ambayo tumepata, hiyo utangamano, we build our social skill. When nikitembea na wewe Dennis na tunaokota na wewe plastic pamoja, I'm building my social skills.
Ni kweli.
Inanisaidia sana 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 katika kuweza kunavigate different life situations. Wewe ambaye bado uko nyumbani na uko Diani na uko maeneo ya Ukunda ya Kwale, kesho njoo so that we can be able to have the conversation ya tuna combine our environment na tuna combine pia na nini na our mental well-being.
Naam.
Karibuni sana hapa. Beach ni nini?
Beach ni sherehe, taka usituletee.
Beach ni sherehe, ehe. Taka usituletee.
Asante sana kwa kuweza kusemezana nasi mpenzi mtazamaji. Basi huyo ni LILLIAN ambaye pia ni mwanasaikolojia, na kama hukuweza kufika siku hizi mbili za kwanza, kesho inakuhusu.